E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tuko hapa na mwanadada Tanasha Donna Oketch. Tanasha kupitia akaunti yake ya Snapchat ameweza kuposti ni picha ambazo zinamuonesha yeye pamoja na mwanae mtoto wake NJ, na wako huko Belgium. Kama hii picha ameposti ni ya sasa hivi, labda kama ameposti ni picha ya zamani, lakini kama ni ya sasa hivi manake yuko na huyu mtoto wake huko Belgium, kwa sababu Tanasha siku ya ilikuwa ni juzi ambako nilitoka kuletea story yake nikakwambia kwamba Tanasha location yake anasema yuko Belgium. Kwa hivyo yuko huko, na hapa tu ameandika kwamba someone needs a hairdo ASAP. Unaona bwana. So by the way pia NJ kakua bwana. Ukimwangalia NJ wa sasa sio yule wa zamani. NJ wa leo ni mkubwa sana. Ni mkubwa, ni mkubwa, ni mkubwa kweli kweli. So hapa wadaku bwana wakaja wakaposti picha ya Tanasha Donna Oketch akiwa na huyu NJ wake, na kuja na kusema kwamba ila shoga yangu sijui ni nani alimshaurigi kuhusu mdomo. Anasema kwamba du, maana anatisha. Huyu akaja akasema maskini alikuwa ni mzuri tu mashallah, sasa hivi domo lake kama korodani za mbuzi. Huyu akaja akacheka, mwingine akacheka. Kwa sababu kwamba hizi comment za watu bwana zinanitia dhambini walai, najikuta nacheka kama mwehu. Kwa sababu kwamba kwa wale waliowahi kuona tangazo la chai jaba nadhani watakuwa wanaelewa. Huyu akaja akacheka, mwingine akasema kwamba ujue wewe ni mwenda wazimu. Alafu akacheka, mwingine akacheka. Kwa sababu kwamba yani kama uchi wa mama mjamzito. Huyu akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba nina watoto wanne ila haujawahi kuwa hivyo. Huyu akaja akasema koma, uchi wa mjamzito unabana bwana. Huyu akaja akasema kwamba ukiwa mjamzito huwa unatanuka, ukijifungua unarudi. Alafu akacheka. Hawa wote ni wamama hawa, wanatoa experience zao. Huyu akaja akasema ila wewe, kwa sababu kwamba jamani, mbona kama mama mjamzito? Au akaja akasema si ndo hapo, kwa sababu kwamba labda wako ndo nakuaga hivyo, lakini mimi mpaka najifungua haujawahi kuwa hivyo. Huyu akaja akasema nimesema wamama wajawazito, kama na mimi nitakuwa mjamzito basi nimo. Alafu akacheka kweli kweli. So huyu hapa anasema eti mdomo wa Tanasha kama wa mama wajawazito. Kwa sababu kwamba yani mdomo umekuwa kama kalio la bata, wanahangaika sana, mwisho wa siku ndo hivyo wanakuwa vituko. So huyu hapa anamuona Tanasha Donna Oketch kikweli kazingua. Anamuona Tanasha Donna Oketch kaharibikia sana, kwamba bwana mdomo wake umekuwa kama kalio la bata, kwamba wanahangaikaga mno, mwisho wa siku ndo hivyo wanakuwa vituko, wanapoteza mivuto ambazo walikuwa nazo, wanapoteza mivuto ambazo zile natural ambazo Mungu aliwapatia. Huyu akasema kwamba jamani, jamani, huyu akasema kwamba aliye mshauri alikuwa hampendi walai. Alafu akaweka emoji za kucheka za kucheka za kucheka sana. By the way, Tanasha anajiona yuko safi, yuko bomba, yuko safi, yuko fresh. Lakini baadhi ya watu ndo hivyo wanasema hapana. Aliyemshauri alikuwa hampendi, au alikuwa ni adui yake ambaye anamchekea kinafiki. Kwa sababu kwamba akili za kuambiwa inabidi uchanganye na zako, mdomo utasema bata mzinga. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema kwamba nilidhani kambeba Nillan aisee. Na huyu akaja akasema kweli kabisa wamefanana sana na Nillan, kwamba NJ kafanana na Nillan. Okay. Kwa sababu kwamba mimi mpaka nimesema Nillan kafata nini kwa Tanasha Donna Oketch?
Huyu akaja akasema kwamba hawa kama wale malaya wacheza X. By the way anasema kwamba kawa kama wale malaya wacheza X, akaweka emoji za kucheka. Huyu akaja akasema kwamba ka jamani, alafu akaweka emoji pia za kucheka sana. Huyu hapa akaja akasema kwamba hela zikijaa kwenye pochi zinatafuta pa kwenda. Kwamba pesa zina tabia ya kwamba zikijaa sana kwenye pochi basi zinatafuta sehemu ya kwenda. Huyu akaja akasema kabisa kwa sababu kwamba kawa kama kalio la nyani. Do, watu wana matusi kweli kweli. Eti kwamba bwana Tanasha amekuwa kama kalio la nyani. Huyu akaja akasema wewe tena, akacheka. Kwa mwingine akaja akacheka kwa sababu kwamba mwenzako akafanya surgery ya lipsi. Huyu akaja mwingine akacheka kwa sababu kwamba sifa zilizidi, akaona uzuri alionao haumtoshi. Huyu akaja akasema kabisa sifa zikizidi sana, anasema sifa zikizidi sana uwi, halafu uwe na marafiki mafala, acha kabisa. Kwamba bwana sifa zikizidi sana alafu ukawa na marafiki mafara, anasema kwamba da, lazima utauponza. Kwa sababu kwamba na sisi wanawake tunaharibika kwa kufata mikumbo. Sasa kajaribu, alikuwa mzuri, sasa hivi mdomo umekuwa kama nyapu. Au akaja akasema aisee, ni kuiga, sasa itakuwa anajuta, ila no way out, inabidi tuavumilie. Kwa sababu kwamba amekuwa kama analia, alafu akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba ndo ujue marafiki ni wabaya sana. Mimi nahisi ni yule, kwamba mimi nahisi ni yule ndo alimshauri, halafu wakakosana. Yule tu walikuwa marafiki kitambo. Ni nani yule? Hajamtaja jina.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.